Kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Katika kipindi chako bora kabisa ukipendacho, uko nami Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited, na kipindi hiki kinahusiana na masuala mazima ya urembo, lakini pia kujua hata tabia zetu za ngozi, ni vipodozi gani ambavyo tunatakiwa tuvitumie, na vipodozi vyenyewe vinavyotengenezwa ni kama hivi hapa ambao unaviona hapa mbele yako. Tuna losheni, tuna shampoo, tuna zoazoa sabuni, tuna zoazoa ya meno, tuna mafuta ya nywele, tuna mafuta ya watoto. Vyote hivi vimetengenezwa kwa kutumia mazao ya nyuki, matunda mbalimbali, lakini pia na mafuta mbalimbali ya asili, ambapo ukitumia hivi vipodozi basi vitaweza kukuweka salama ngozi yako iwe laini na nyororo, lakini pia isiweze kupatwa na maambukizi mbalimbali ya ngozi. Na vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka ya Mangimangi, kwenye supermarkets, kwenye pharmacy, lakini popote pale utakapoulizia hivi vipodozi vya Grace na utaweza kuvipata. Na kiofisi tunapatikana pale Segerea mwisho, tunatazamana na geti la kutokea daradara. Utaona mbele yako kuna gorofa, ukiangalia pale juu gorofa ya kwanza ina vioo, imependeza sana. Utakutana na bango kubwa la Grace Products. Lakini pia tunapatikana kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za jioni. Hali kadhalika hata kwenye mitandao ya kijamii, ukiingia Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, andika tu Grace Vipodozi na utaweza kutupata hapo, na utaweza kujifunza masomo mbalimbali ambayo yanahusiana na vipodozi hivi. Na inawezekana ngozi yako imeumia kwa kutumia kemikali mbalimbali ambazo zimetengenezwa kwa ambato vyenye sumu. Basi vipodozi hivi vinaweza kukurudisha ngozi yako ikawa ya asili na ukawa mrembo na mtanashati. Lakini si tu kwa wale ambao wameumia na vipodozi hivi, hata ngozi yako ikiwa nzuri bado unaweza kutumia vipodozi hivi na bado ukabaki salama na ngozi yako ikawa ni ile ambayo kila mtu atakayoitazama ataweza kuvutiwa nayo na kuuliza kwamba vipodozi hivi vinapatikana wapi. Usiache kumwambia unatumia vipodozi vya Grace. Tupate break fupi.
Asivyo nini wewe? Sina meno hii. Ndio kinachokukimbiza ndani, unatoka ndani spidi mpaka huko nje kwa ajili ya dawa meno.
Huyo nimeiba. Eh? Mimi anakuja kula hii.
Baba unaniaibisha bwana, mambo gani haya? Twende bwana.
Zoa zoa bwana. Ni zoa full tanki mwanangu na mkewe ndani. Inapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Nchi nzima inapatikana. Dawa ya zoa zoa ya meno ni Strong Teeth. Nikapigie nyuma mie.
Kwa usafi wa kinywa na ubora wa meno yako, tumia Zoazoa ya meno. Inapatikana kwenye maduka yote kwa bei nafuu.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products. Asante sana Grace Products kwa kuweza kudhamini kipindi hiki, na tunaamini kwamba utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka pale tutakapofikia tamati. Naomba pia mpigie simu rafiki yako, jirani yako, ndugu yako, mwambie tayari kipindi cha Grace na Asili Yangu kipo hewani. Tuko na Dr. David. Ninajua kila mmoja anamfahamu na leo ndio amekuwa mgeni katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Anayo mengi zaidi ambayo atakwenda kuzungumza nasi, lakini kabla sijawaambia ni nini leo tumewaandalia mada hipi, nimkaribishe kwanza wasalimie, alafu baada ya hapo tutajua ni nini leo ambacho tunakwenda kuzungumzia katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Karibu Dokta.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Wewe ni baraka sana.
Nashukuru kabisa.
Nafurahi sana uwepo wako.
Mimi nimefurahi zaidi.
Yeah.
Hongera sana kwa kazi kubwa. Ni zaidi ya miaka 5 sasa unaendelea kutoa elimu kwa wananchi.
Asante sana.
Ni jambo la baraka kabisa, hata wananchi wanapokuwa wanapata elimu kama hii.
Shukuru sana. Yeah.
Ni watu wachache ambao sio tu unauza, ila pia unatamani waelewe, kusaidia kuwapa elimu ya afya yao. Mimi nakupongeza sana.
Amen.
Unatumia gharama kubwa sana kuwapa elimu kuliko kuwauzia. Sio tu unawauzia, ila unawapa na elimu.
Yeah. Ni kweli unachokisema.
Mimi ninaomba waige mfano wako.
Amen.
Nashukuru sana, nimefurahi leo kuwa hapa sana.
Asante sana. Basi jitambulishe jina lako na unapatikana wapi kabla hatujaingia kwenye mada yetu.
Nashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa David Agustino. Nimefurahi kuwa hapa leo.
Amina. Nafikiri mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, sura hii iliyoko mbele yako hapa sio sura ngeni. Ni Dr. Devi ambaye tumefanya naye vipindi vingi sana vya afya, si ndio?
Ndio, kabisa kabisa.
Na siku zote Dr. Devi huwa anapenda kusema mtaji namba 1 ni afya yako.
Ni afya yako kabisa.
Kwa hiyo vinginevyo vinafuata, kwa sababu afya ikiwa na mgogoro hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya.
Ninafuata baada ya kuwa na afya. Hakuna kitakachofanyika kabisa.
Kwa hiyo lazima tujali afya zetu, si ndio?
Kweli kabisa.
Dr. David,
Ndio.
ni mengi tumezungumza, na mimi binafsi niwe mkweli, napenda sana urembo, napenda nywele, napenda ngozi yangu, napenda uso wangu, nachukia uzee sana tu.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo napenda kujilemba, lakini ninaamini sio kila urembo ni urembo, japo kila mtu amezaliwa na uzuri, ila urembo tunajiongezea ili tupendeze zaidi, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sasa dokta, leo nataka tujikite zaidi kwenye afya ya ngozi. Kipindi cha nyuma hapo nilikuwa nazungumza na Dr. Roger. Na Dr. Roger alizungumzia kwa afya ya ngozi katika majira ya vipindi vya upepo. Kuna wakati kunakuwa na upepo, baridi, kunakuwa na joto, lakini katika kila hali ya hewa inavyobadilika, ile hali ambayo inakuwa kwa wakati ule huwa inaleta changamoto kwenye ngozi zetu.
Okay.
Alizungumzia katika kipindi hiki cha baridi, akasema kwamba kunapokuwa na baridi kunakuwa na mabadiliko ya ngozi, ngozi inakuwa inaharibika, ngozi. Alitoa namna, alitoa mafunzo mbalimbali mpaka namna ambayo ya kuweza kuitunza ngozi yako, mpaka akagusia kwenye swala la kuoga, kwamba hutakiwi hata kuoga maji ya moto sana, unatakiwa uoge maji ya kawaida tu ya uvuguvugu. Lakini sasa dokta, mimi nikiangalia, napenda sana mimi kuzungumzia kutumia ngozi yangu mimi mwenyewe, sawa eh? Kama kuna wengine nao wanakuwa na changamoto zao na wanaweza, tunawakaribisha, mnaweza kufika katika kipindi cha Grace na Asili Yangu na ukazungumza yale ambayo Grace imeweza kufanya au kubadilisha muonekano ambao ulikuwa nao mwanzo, lakini baada ya kutumia hivi vipodozi ule muonekano wako ukaonekana mzuri zaidi ya vile ambavyo ulikuwa mwanzo unatumia.
Mwanzo.
Eza ulitumia vipodozi vingine, lakini baada ya kutumia vipodozi vya Grace vikakubadilisha. Kwa hiyo tunapenda sana kupata shuhuda mbalimbali, kwa sababu shuhuda inaponya, shuhuda inajenga, Shuhuda inafungua.
Mm.
Usiwe mchoyo kwa sababu wewe umetumia tu vipodozi vya Grace ukaweza kupendezesha ngozi yako, lakini kuna wengine na wao ambao wanatamani na wao ngozi yao iwe nzuri. Kwa hiyo unapotoa shuhuda, kuna mtu mwingine anapona kupitia shuhuda yako wewe, kama vile mimi watu wengi dokta wameweza kupona kupitia shuhuda yangu mimi.
Kabisa. Mm. Mm.
Sasa dokta, kuna mtu mwingine anaweza akatumia vipodozi hivi.
Mm.
Inawezekana wakati akiwa anatumia kwenye hali ya hewa ambayo haikuwa salama, hata utumie kipodozi vipi, bado ngozi inakataa.
Mm. Mm. Mm.
Mwisho wa siku mtu anakuja anasema kipodozi hiki ninachokitumia naona sasa hivi kimenikataa, aidha hakiko tena kwenye viwango.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu anaamua kubadilika, kuhama na kwenda kwenye kipodozi kingine.
Kingine. Mm.
Lakini sasa wakati mwingine pamoja na kwamba hali ya hewa inakuwa bado iko nzuri, lakini unaweza kumkuta tu mtu ngozi yake inaweza ikatoka rashes ambazo hazieleweki.
Ikawa haina afya. Mm.
Anaweza akatoka chunusi ambazo hazieleweki zimetokea wapi, kila anachokifanya lakini chunusi bado zinamtoka.
Mm. Mm.
Na kila akiangalia hali yake ya ngozi inampelekea kujichukia na kujikataa.
Mm.
Lakini hali ya hewa bado iko vizuri tu. Sijui kama unanielewa dokta.
Mm. Mm.
Natamani unipate hapo vizuri ili tukae vizuri hapo tuweze kuelimisha watu ili hata atakapoona wakati fulani ngozi imebadilika, hata kama hali ya hewa iko vizuri, asifikiri kwamba labda ni vipodozi.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa sababu wewe dokta uko hapa, natamani tujikite hilo eneo. Je, changamoto ya ngozi inaweza kusababishwa na kitu gani hasa, hata kama hali ya hewa kwa wakati huo inaruhusu kabisa, hata ukipaka vipodozi unakuwa vizuri, lakini hali ya hewa au niseme kwamba ngozi tu unashangaa tu ghafla ile ngozi yako inabadilika.
Mm. Nashukuru sana.
Mm.
Umeuliza swali zuri. Nafikiri ni kwa sababu wananchi au wanaotutazama wanatamani kupata uelewa.
Mm. Yeah.
Nianzie hapa kwamba afya ya ngozi ni sehemu mojawapo katika mwili ambayo binadamu tunahitaji iwe na afya vile vile.
Mm. Yeah.
Ngozi ni sehemu moja muhimu sana kwenye mwili wa binadamu, na kadiri ambavyo inakuwa na afya inakufanya pia hata wewe mwenyewe muonekano wako kuwa mzuri, na ndio maana utakuta especially dada zetu au mama zetu wamekuwa wanapambana na ngozi ili muonekano wao uwe mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Wengine wametumia kemikali, wengine wametumia vitu tofauti tofauti, imradi ngozi yao iwe vizuri, lakini wengine ndo wameiharibu zaidi.
Mm.
Sasa kuna sababu nyingi sana ya ngozi kuendelea kupata matatizo hata kama hali ya hewa iko vizuri.
Mm.
Na moja ya changamoto kama naweza nikazisema kwa haraka, si tu kwa sababu ya dawa unaotumia au mafuta unaotumia, lakini moja ya kitu ni stress.
Mm. Stress.
Stress ni kitu pia kinaweza kusababisha ngozi ikawa vibaya.
Kuna mtu mwingine hapo haelewi unaposema stress,
Naweza Kiswahili
mawazo,
wanasema shinikizo la mawazo.
shinikizo la mawazo. Yeah.
Kuwa na mawazo yaliyopitiliza,
Mm.
ukawa unafikiria sana. Kwa hiyo ikizidi huwa inapelekea afya ya ngozi kuwa chini, kutetereka.
Kuteteleka. Mm.
Kwa sababu mifumo ya ngozi yako kuwa nyororo na kuendelea inahitaji virutubisho. Kwa hiyo kadiri ambavyo inaendelea kuwa upo kwenye msongo wa mawazo mkubwa, unapelekea baadhi ya virutubisho na seli ambazo zinafanya kazi yake kwa mfumo wake kwenye mwili unaenda kuanza kufanya tofauti na kawaida.
Mm. Mm.
Kwa hiyo afya ya ngozi inaathirika pia na stress. Ni uwanja mpana. Niseme kitu kingine, matumizi ya kitu kimoja hapa nitaigusia nafikiri ili waielewe vizuri.
Mm.
Matumizi ya viambata sumu,
Mm.
mafuta au vitu ambavyo vyenye kemikali.
Mm.
Umegusia kwenye ishu ya chunusi au vitu vinavyotoa kama rashes na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Moja ya kitu, kwa mfano deodorant au zile wanaita deodorant, zile perfume au spray,
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
zile zina athari sana pia kwenye kuathiri mifumo yako ya ngozi.
Mhm. Mhm.
Mafuta ambayo yanakuwa yanajipaka yenye kemikali kali yanaathiri ngozi yako.
Mm. Mm.
Wengine wana mafuta ambayo wanajipaka ndani yake yana kemikali ni kali sana.
Mm.
Ukiipaka nje leo unaweza ukaiona inanawiri kwa sababu upo kwenye kipindi fulani, lakini baada ya muda madhara yake yanatokea, ni inaiharibu ngozi yako.
Yeah. Mm.
Unakuja kuona baadaye ngozi inaanza kuwa na mabaka meusi, ngozi imeanza kuwa inaweka michuruzi, unashindwa kuelewa sababu ni nini, lakini hizo pia ni sababu.
Mm.
Kwa sababu zipo nyingi ambazo zinasababisha, zinaweza kuleta changamoto ya afya ya ngozi, lakini sana kubwa ambazo zimekuwa zinatokea kwenye jamii yetu ni aina ya mafuta unayotumia kupaka kwenye ngozi yako. Na mimi nikisemea hapa, wakumbuke kwamba afya ya ngozi ili iwe na afya haihitaji msaada wa kemikali. Mwili wako haujatengenezwa kwa mfumo wa kemikali ili ujiendeshe. Mfumo wako umetengenezwa, wa mwili umetengenezwa kwa virutubisho vya asili. Natamani hichi kitu wakielewe sana watazamaji, kwamba mfumo wetu umetengenezwa kwa mfumo wa virutubisho vya asili. Unakula aina gani ya chakula? Virutubisho gani ambavyo unavitumia ili mwili wako uendelee kujengeka vizuri? Kwa hiyo kadiri ambavyo unapaka vitu ambavyo si virutubisho katika mwili, vina athari.
Mm.
Kwa mfano nitakuonesha deodorant zile ambazo wanatumia kuzipaka kwenye sehemu za makwapa.
Mm.
Watu wengi sana wamekuja kushangaa ni kwa nini wanatokaga vikwapa vinakuwa wakati mwingine vina rangi tofauti au vipele vinatoka viishi.
Mm.
Zile deodorant vyeusi ni mweupe.
Vinakuwa na virangi vya ajabu vyeusi. Na unamkuta mtu mwingine ni mweupe, lakini wakati mwingine akiinua makwapa hivi anapata uso kwenye makwapa ya.
Yana rangi tofauti, au vipele.
Mm.
Ni sababu zile deodorant zina kitu tunaita aluminium salt. Ukizipulizia au ukijipaka zinaenda kuziba matundu ambayo yapo yanatoa hewa.
Anapumua. Mm.
Kwa hiyo yakiziba, wewe unachosikia ni perfume, na eneo lile linakuwa tena halitoi jasho, inakuwa haipiti vizuri.
Kwa kumbe kutoka jasho kwenye makwapa ni kitu cha msingi sana.
Ni jambo la msingi kuliko unavyofikiri.
Ngozi inapumua kupitia sehemu ya unaonaga kwenye
Inapumua kwenye matundu. Na ndo maana utakuja kuona kuna mtu akitumia mafuta yenye kemikali juu ya ngozi yanaziba yale matundu ya kwenye ngozi, yakiathiri ule mfumo, ngozi yake haiwezi kuwa na afya.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta ikiziba, nini kinatokea? Kinachotokea, zile glands, ile mifuko inayotengeneza jasho ikitaka kusababisha jasho litoke kwenye sehemu hizo ulizopaka hizo deodorant, unajikuta zinakosa matundu ya kupita.
Mm.
Kwa hiyo zinaanza kuprotrude, zinaanza kutengeneza vitu kama vipele, kama chunusi, kama vitu kama viuvimbe, na mwisho wa siku vinatengenezaga mpaka kansa. Ndio hapo unaanza kushangaa kansa zinatokea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu mashimo yale yamezibwa na hizo aluminium salt ambazo nyingi zinapatikana kwenye deodorants. Kwa hiyo inasababisha matundu yakiziba, jasho linapoanza kupita, secretion inapoendelea kutokea, unajikuta hamna sehemu ya kupita. Kwa hiyo inatengeneza vimbe, inaanza kutokea vipele.
Mm.
Kwa hiyo kuna ngozi baadhi ya sehemu zinaharibika, sio kwa sababu tu
Yaani imetokea tu from nowhere, labda hali ya hewa nini, lakini ni matokeo ambayo tunayasababisha sisi kwa kutumia vipodozi ambavyo sio salama kwa afya zetu.
hapana, ni kwa sababu ni matokeo wenyewe vinabata, sio salama kabisa kwa afya. Na wakijua ni afya kabisa
Kama tunavyosema, mtaji namba 1 ni afya yako mwenyewe. Kwa hiyo kwa kuilinda afya yako ni wewe mwenyewe, kwa aina ya vyakula na vipodozi unavyotumia.
wewe mwenyewe unavyotumia.
Mm.
Wajue, nasisitiza hichi, wajue miili ya binadamu haijatengenezwa kwa mfumo wa kemikali, yaani kwamba tutatumia kemiko fulani tukinywa ndio inatusaidia.
Mm.
Hapana, tumetengenezwa kula vitu vya asili, yani mwili wako unahitaji. Na ndio maana tunashauriji hata watoto wadogo tusiwape maziwa yale ya kwenye makopo.
Mm.
Ni kweli anajitahidi zile ingredient zake zinajitahidi kufanana na, wanafananisha kama sodium iko huku, hata wewe mama ukimnyonyesha mtoto wako atapokea sodium, lakini sodium yake haifanani.
Na pia wenye ng'ombe.
Ile ya mama ni very natural tofauti ya kwenye makopo.
Ndio maana ni tunaambiwa kwamba yani mtoto anapozaliwa tu yale maziwa ya kwanza kabisa mtoto anatakiwa ayavute, ni dawa.
Ayatumie, ni dawa kabisa, dawa kabisa.
Hawezi kuwa na ugua ugua baadaye.
Sasa
Endapo atayakosa yale maziwa ya kwanza, tunaonaga watoto wanakuwa na changamoto nyingi za kuugua ugua.
Sasa viwanda vimejaribu kutengeneza maziwa kama yale. Watu wanatumia, zinasaidia, lakini haziwezi kuwa sawa na za mama.
Hazina kuwa safe kama maziwa ya mama.
Kama ya mama.
Na ya ng'ombe unamzungumziaje?
Hata ya ng'ombe haiwezi kufanana
Ndio maana mtoto anatakiwa anyonye maziwa ya mama kutoka day 1 mpaka miezi 6.
ya mama, yaani atapata afya nzuri kabisa.
Kwa hiyo ni kama kinga kwake maziwa ya mama.
Kwake inakuwa ni kinga, kwake inamrutubisha, unamsaidia hata hiyo afya ya ngozi ya mtoto inazidi kuboreka kwa sababu anapata vitu ambavyo ni natural. Kwa hiyo ni waombe kwamba waendelee kutumia vitu vya asili ili ngozi yao iendelee kuwa bora.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Sawa Sawa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Sawa Sawa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Sawa Sawa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo sawasawa ya meno ya wakubwa na ipo sawasawa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno bye bye, kung'oa meno bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Tunazungumzia habari ya ngozi kuharibika, afya ya ngozi, na umezungumzia kwa habari ya maziwa, si ndio?
Afya ya ngozi.
Lakini sasa kuna huyu mama, kwa sababu hapo umeongelea kuna stress, kuna vipodozi na kuna aina ya chakula ambayo inaleta shida kwenye afya ya ngozi yetu.
Venye kemikali, aina ya chakula anayotumia kwenye ngozi.
Sasa nimeguswa kidogo hapo ulipomzungumzia mtoto, kwa sababu mtoto akianza kuandaliwa maandalizi mazuri toka chini, hata anapoenda kuwa juu, afya yake ya ngozi pia haiwezi kuteteleka.
Haiwezi kutetereka.
Mimi nitamzungumzia hapo baadaye mtoto wangu alitetelekaje baada ya kutumia vipodozi ambavyo havikuwa salama na baadhi ya vyakula ambavyo havikuwa salama.
Okay. Imekuwa salama.
Sasa tunapomzungumzia huyu mtoto ambaye anakuwa tumboni mwa mama yake, umezungumzia kwenye vipodozi. Tuna vipodozi kweli, tunavipaka wakati tukiwa wajawazito.
Ni kweli.
Tuna dawa za nywele tunaweka, kwa sababu mpaka hii dawa inaungua, inaunguza ile nywele mpaka ngozi wakati mwingine inaungua. Lakini tunakuta kwamba mtoto anapokuwa tumboni mwa mama yake, wakati mwingine anaweza akazaliwa akawa mtoto fulani fulani hivi, kama mimi wangu nilimzaa, ngozi yake ilikuwa haisomeki, ilikuwa kama brown brown hivi, yani kilikuwa kitoto fulani hivi sipendi hata kuongea, afu kalitoka kama kameungua hapa.
Yes.
Najua hizo unaweza kutueleza kwa nini aliungua, labda ilihusisha vipodozi au haikuhusisha. Sasa nataka utusaidie kwa mama mjamzito anapotumia vile vipodozi, kwa mtoto hapo imekaaje anapokuwa tumboni mwa mama yake, kwa sababu tunatamani, mimi kama mama Tuzae watoto wametoka salama.
Kweli. Kabisa.
Unamzungumziaje kwa mama mjamzito ambaye anatumia vipodozi, anapaka na dawa kwenye nywele? Maana hatutaki tutolewe watoto wa ajabu. Mimi nilimtoa wa ajabu.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Kwa kweli.
Yeah.
Mimi niseme kwanza niwatahadharishe kutumia kemikali wakati ni mjamzito ni mbaya. Kwa nini? Kwa sababu mtoto yuko tumboni, mimba inaendelea kukua. Unapoendelea kupaka kemikali kwenye ngozi, yale matundu ambayo yapo kwenye ngozi, yale matundu,
Tunayo haya, tunayo. Mimi amefunguka. Zamani mimi ulikuwa huoni matundu. Wakati natumia vile vipodozi.
uwezi ukitumia uwezi kuviona.
Ai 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 ai. Lakini siku hizi hata mwili wangu una sweat. Zamani hii kitu ilikuwa haipo.
Kwa hiyo yale matundu kadiri unavyopaka kemikali, kinachotokea yale matundu yanaenda kuziba. Lakini tofauti na kuziba, yale matundu ukipaka yale mafuta yanapenya, zile kemikali zinapenya kwenye yale matundu. Na jua kwamba chini ya ngozi yako kuna mishipa ya damu. Sasa unavyotumia hizo kemikali, hayo matundu yanapita kwenye hii matundu, yanapenya. Yakiingia kwenye mishipa ya damu, ndani ya mwili wako kuna kitu kimoja tunazitaga extracellular fluid na intercellular fluid. Extracellular fluid na intracellular fluid. Hizi ni vimiminika vinavyopatikana kwa mwanadamu yoyote yule. Lakini kwa mwanamke, au niseme kwa extracellular fluid ni vile ambavyo vinakuwa ni maji maji ambayo ni tofauti na damu. Machozi, uteute, mate, jasho.
Yeah.
Kwa hiyo vile viambata sumu ukijipaka vikipenya kwenye yale matundu, vikiingia vinapita kwenye mfumo ya yale majimaji au uteute. Kwa hiyo inavyozunguka, kwa mfano inapita kwenye damu, vingine kemikali zinaingia kwenye damu, zinapita kwenye damu, zinazunguka sehemu tofauti tofauti. Yule mtoto akiwa tumboni, zile kemikali zinaenda kusababisha, kumbuka yule mtoto anakuwa yupo kwenye mfuko, ule mfuko una majimaji. Yale majimaji yakiwa contaminated na zile kemikali unazopaka kwa wingi, kinachotokea yule mtoto anakuwa hapati afya bora.
Yajayo kwenye Grace na Asili Yangu.
Na katika sehemu hizo za maziwa, mtu anaotumia vipodozi au kemikali kali zina athari, kwa sababu zikipita kwenye matundu ambayo yanapatikana kwenye matiti yake, kinachotokea zinaenda kuchanganyikana na sehemu ambapo maziwa yanatengenezwa.
Mimi napata shida na baba ndio nakutana naye, na anakutana na ule ute ambao sio salama kwa wakati ule, si ndio? Kwa sababu za zile kemikali. Baba anaathirika vipi hapo?
Inamwathiri sana.
Nini?
Nguvu za kiume zinakuwa katika hatari kubwa sana ya kuathirika kwenye huo mfumo.
Ase.
Wanawake wengi wanaokuwa wanatumia hivi kemikali hizi, vipodozi hivi, utajikuta wanaathirika sana hata kwenye mfumo wa tendo la ndoa. Uteute unaopatikana sehemu za siri, wengi unakuwa unakauka. Unajikuta akifanya tendo anapata maumivu makali, hamna uteute, ni shida.